Ndoa, katika familia, neno msamaha ni la kwanza katika maisha. Eh? Ina maana wewe sasa hivi ukimwacha huyu wewe tena
Nitaoa.
utaoa eh? Sasa wakati unaoa huyu yupo ambaye unaweza ukamrekebisha. Unajua mwanamke siku zote au mwanaume, kila mtu ana matatizo yake, lakini pia haya matatizo ni kama gari limetoboka tena, unanunua tairi jipya nayo ndio kurekebisha.
Baba mkwe, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimewaita hapa kuja kutoa talaka, sitaki mizozo.
Ah, sawa. Mimi nasema
Mimi nimemchoka huyu.
kosa kurudia kosa ndio kosa, si ndio mara ya kwanza umetuita? Ndio mara ya kwanza.
Lakini makosa yake sio mara ya kwanza.
Sawa. Ndio maana nasemaje, mvumiliane. Huyu mke wako yuko hapa, kuombe msamaha yaishe.
Mimi nisizunguruke sana. We mama, hebu mwambie mume wangu nisamehe.
Mume wangu naomba unisamehe.
Bwana itikia basi, mambo yanaenda bwana.
Itikia.
Mimi mke wangu kwa sababu nakupenda kutoka ndani ya nafsi yangu. Mimi nimekusamehe mke wangu.
Nani? Tembea kwa magoti hapo, muombe msamaha mume wako. Kwa magoti.
Nimwangukie. Unamwangukia saizi mchana mbele yetu, usiku mke wenyewe unamwangukia tena. Jambo dogo.
Naomba unisamehe.
Haya mke wangu.
Vipi, mbona goma goma sikuelewi?
Najma, huyu ni nani?
Najma, naomba uniambie huyu ni nani? Kwa sababu tangu tumefika hapa sikuelewi kabisa. Huyu ni nani kwako?
Sikiza mwanangu, huyu ni mtu wangu, mpenzi wangu.
Mtu wako? Najma, hem niambie huyu ni nani? Naongea na wewe, ni huyu ni nani?
Sikiza mwanangu, usimpige mtoto wa kike, umeelewa? Nimeshakwambia huyu ni mtu wangu, umeelewa? Nini tena?
Wewe usinipangie. Usinipangie wewe, unanipangia kama nani? Nini? Fresh, vyovyote fresh. Wewe unasemaje? Wewe uniambie chochote. Wewe ni nani kwa urefu? Vyovyote baridi, kama unaweza baridi.
Umeelewa?
Au kusikiliza mimi sijai babaishi na mtu mfupi.
Hizo nywele tu mwanangu zinaangushwa na wembe tu, umeelewa?
Najma, sogea niachie.
Mimi sishiki, umeelewa? Oya wewe.
Mimi sishiki na mtu mfupi, sawa?
Sikiliza mwanangu, nitakuangusha kweli.
Mimi nitakufungua. Uwezi, uwezi, vyovyote baridi.
Nitakuangusha kweli. Huo urefu wa nywele tu mwanangu nakuangusha kwa wembe.
Sikiliza.
Vipi, mbona unajikunyata, unakaa kwa wasiwasi? Tatizo nini?
Hamna, kawaida tu mume wangu.
No, mimi sijakuzoea hivyo mke wangu jamani. Unanitia wasiwasi hata mimi mume wako jua.
Hamna, nipo sawa.
Sawa, nashukuru. Sasa nimekuandalia chakula kile ambacho unachokipenda wewe. Chakula kizuri, smart, nataka ule mke wangu, ukaoge, ukalale. Nafahamu umechoka sana. Si umenielewa vizuri mke wangu?
Hapana mume wangu, asante, nimeshiba. Ila mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
No, nikusamehe mke wangu kwa kosa gani? Umefanya kosa lepi mpaka nikusamehe mke wangu? Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Wewe unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Unafahamu jinsi gani mimi ninavyokuthamini. Unafahamu mimi kwako na upole gani. Unafahamu jinsi gani moyo wangu unavyoumia kwa ajili yako mke wangu. Ndio maana leo nikaamua nikupikie chakula kizuri mke wangu. Twende ukale, ukaoge, ukalale. Nafahamu umechoka na mimi sipendi nikukwaze. Sio, unaelewa vizuri mama? Twende.
Najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe.
No mke wangu. Tuache haya. Umesikia mke wangu? Right, ungekuwa kuna kosa au ungenifanyia kosa, ningekwambia ukweli. Kwa sababu misingi ya ndoa inatufundisha mwanamke anapokosea au mwanamume anapokosea inafaa kurekebishana, si kutoa nje ya nyumba, natakiwa mjenge ndani ya nyumba. Sasa mimi mke wangu naona kabisa kwamba hujanikosea, si unanielewa? Na unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Ndio maana nikakwambia mke wangu, nimekupikia chakula kizuri siku ya leo, nataka uenjoy, ukale, ukaoge, ukapumzike mke wangu. Mimi sipendi uchoke na sipendi watu wakuchoshe mke wangu.
Umenielewa vizuri?
Nimesamehe mume wangu, nimefanya makosa. Naomba unisamehe.
No.
Nakuomba, nakuomba nisamehe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Najua nimekukosea.
Tuyaache hayo. Mimi tayari nishaandaa chakula mke wangu cha msingi. Leo yaani nimekupikia chakula ambayo huwezi kudhania kabisa. Haujawahi kukiona.
Nimekukosea.
Twende tukale, uoge, tukalale mke wangu.
Nimekukosea.
Najua umechoka sasa hivi. Hebu twende bwana. Twende tukale mke wangu.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe kwa kosa gani mke wangu? Eh? Nikusamehe kwa kosa gani? Mimi mke wangu nakupenda, nakuthamini, nakujali. Eh? Hebu kuwa huru, jiamini. Twende tukale mke wangu, ukaoge ukalale, nafahamu umechoka. Hebu twende basi. Mke wangu leo sasa nataka nikulishe. Eh, halo. Ah, sasa sikiliza. Ah, subiri kidogo nitakupigia.
Kwani unaongea na waziri?
Ehe. Bwana Mbaula, mwanangu wewe ni mnafiki sana. Yaani Mbaula wewe rafiki yangu, lakini wewe Mbaula ni mnafiki. Umekuja juzi hapa kunishauri vizuri. Wewe usimwache si mke wako, sijui usimwache, mvumilie. Lakini sasa cha kushangaza jana nimemfumania tena mke wangu barabarani na wanaume wawili wanamgombea.
Ai, una bahati kweli. Mke wako umemfumania? Yaani wewe una bonge la bahati. Wewe unavuta bangi, sigara, embassy.
Sivuti. Sivuti. Nimekwambia sivuti, mbona mbishi mwanangu?
Sasa ndo tunapigana bwana, mbona tunakatana mudi?
Ah. Unanikela.
Sasa wewe mwanangu, mimi nakushauri kutanitengua bega sasa hivi hospitali madawa bei ya gari. Wewe bwana, ninapokuambia kwamba usiachane na mke wako, nielewe vizuri, usiachane na mke wako. Umenielewa? Msimamo wangu uko pale pale, yule mwanamke hutakiwi kumwacha. Yule umemuoa bado kibinti. Kwa sasa kama bado mdogo yule, inabidi umvumilie miaka hii mitatu mingapi? 3 years mingapi? Akishamaliza hapo ataenda kwenye utu uzima, ndio atakuwa akili yake iko sawa. Are you ready?
Ndio nikagundua mwanangu wewe mnafiki. Yaani bado kila nikibageni katika marafiki zangu wote nimegundua wewe ni mnafiki. Mimi afadhali ungeniambia, yani katika ushauri wangu ungeniambia kwa kitungue huyu achana naye mpe talaka. Si umenyelewa? Twende ukatafute mwanamke mwingine. Bado unaonyesha tena nikae naye miaka 3, yani zidi kuvumilia miaka 3. Yaani nikuta mimi madogo.
Utakaye muoa mwanamke mwanaume, huyo mwanamke sio wa kuacha, mrekebishe. Hebu nisikilize sasa, nikupe formula. Unajua kuna watu wapo Kimboka huko wana waume zao nyumbani. Kuna wengine wako sijui Temeke sitiri pale ukikunja hivi kona, wanaume zao nyumbani. Wengine walichomewa mabanda uwanja wa Fizi pale, wanaume zao nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni kama business.
Mimi nimegundua frangu akili zako kidogo hazitoshelezi.
Are you ready?
Wewe chizi.
Wewe na wewe mnafiki, achana na mimi bwege wewe.
Mimi nimesoma.
Ya achana na mimi bwana.
Wewe ndio acha uoga wewe, unamuogopaje mtoto wa kike bwana?
Mpumbavu wewe. Na hapa kwangu usije tena wewe mnafiki.
Sawa, nenda.
Toka hapa.
Libaba sima mwanamke ananisumbua. Yaani wewe injini usumbuliwe na tairi. Bwege nini? Boya mmoja wewe.
Mama. Mama. Mama bana, mimi nawahi, fanya haraka.
Nakuja bwana. Unataka niunguze huko jikoni?
Bana njoo, hujamaliza tu. Bado hujamaliza? Niambie, maana mimi hata sikai na haraka. Si ulisema nataka kuongea na mimi?
Kwa hiyo una usongo sana wa kuongea na mimi. Unataka kusikiza ninachokwambia.
Ndio.
Haya, unaelekea wapi kwanza?
Mama, mimi naenda huko.
Haya basi sikiliza. Wewe nikwambie kitu mwanangu. Wewe umelalamika kuhusu yule mwanaume.
Kweli kabisa mama.
Umeona eh? Kwa hiyo mwanangu, mimi nilichokuwa nakwambia. Sasa hivi nimekutafutia bwana. Bonge la danga.
Danga? Hey. Mama, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Najua kabisa hilo ukikaa nalo uongo mwanangu, tutapata chochote.
Kweli mama.
Umenielewa eh? Tofauti na huyo bwana uliyekuwa naye.
Eh?
Na hayo ndio nilikuwa nataka kukwambia. Na kama aibu acha niione.
Kweli?
Ehe. Kwa sababu najua siku ya shughuli yako mambo niliyofanya balaa.
Nashukuru hata mama.
Isije ikawa kama huyu. Maana huyu mwenyewe ulimpenda mwenyewe.
Ah, mama yule mimi namwamini ndio maana na wako. Kweli. Basi mama, ngoja niwe nikitoka huko ndo naenda kwa kule kwa wale wa nyumba za urithi mamangu.
Haya, nenda.
Basi mama, baadaye baba akija msalimie.
Haya, kama chombo lishazaa ndo kama hicho.
Haya baba. Ah, ah.
Karibu.
Asante. Za saizi mama?
Salama, ujambo?
Sijambo. Bila shaka wewe ni mama Najma.
Mimi ndo Mama Najma. Karibu sana.
Asante mama. Nimekuja kushtaki kwa mwanao. Kitendo alichonifanyia sio kizuri, kumchukulia mume wangu. Kwa hiyo naomba mama ukae na mwanao umuonye. Kitendo alichofanyia sio kizuri kabisa, sijakipenda.
We binti, mimi ni mtu mzima au kijana?
Hapana.
Yupo kama wewe hivi?
Hapana, tumezidiana tu kidogo tu.
Kidogo.
Ndio.
Inakuwaje nani mwanangu mimi au mumeo wewe atembee na mwanangu, inakuwaje wakati wewe na Najma umri wenu mmoja?
Hapana mamangu, hiyo haihusiani. Ni kwamba tu mkanye mtoto wake. Kitendo alichokifanya sio kizuri.
Hivi unajua kwamba unanitukana? Kwa maana hiyo mimi Najma simlei vizuri.
Hapana, mimi nataka tu uongelee kitendo alichokifanya sio kizuri. Ndio maana nimekuja kwako wewe unisaidie, yani kuongea naye.
Namlea katika maadili mabaya. Ndio maana naambia mama akija muonye. Ni muonye kitu gani? Kama huwezi kumtimizia mumeo, acha wenzio wale. Sawa?
Hapana mamangu, yani mimi nimekuja.
Sikia nikwambie binti. Wewe ni kama Najma. Kaa na mmeo vizuri, umuhendo vizuri, hatatoka nje. Sawa?
Sawa mamangu, ila mimi ni mpole. Lakini nikija kusikia tena amerudia, atanitambua ni nani.
Ila mimi ni mpole. Nikishasikia utamfanya nini? Mimi mama yake mwenyewe kwa kupuliza ndo najua. Na mtachukuliwa sana ume zenu. Yeye mnamuonea wivu kweli mwanangu. Muone shepu yake ile. Utafananisha na mwanangu? Kinega we. Mimi najua anakuja kuniambia mambo ya maana, anakuja kuniambia utumbo. Baba.
Mama.
Ngoja nikufunge funge kwanza.
Mama, nifunge tu hapa. Ila mama, mjongo mbeni. Unajua swala lako tokea jana naliwaza sana.
Ushaanza. Haya, kinachokufanya uwaze ni?
Sio nimeanza mama, unajua kuhudumia ndoa mbili ni ngumu sana. Ndio.
Najma mwanangu, sikiliza. Kuna wanawake wengine kama wewe hapo, anamiliki ndoa zake hizi tatu na mume nyumbani hajui kwamba mwanamke wake ana watu wengine. Sasa iweje wewe ushindwe?